Green Online.
Katika kata ya Bonyokwa tumekuwa na changamoto nyingi mheshimiwa, hasa na hili la soko ni changamoto kubwa. Watu wote wanategemea kununua mahitaji yao Buguruni. Sasa watu wenye hali ya chini, walio hali ya chini, imekuwa ni changamoto sana kwao, hasa kufanikisha kupata huduma. Sisi kama mtaa tukawashirikisha wadau, wakatusaidia kutusapoti kutengeneza huduma ya mahali pamoja. Ndio maana kwa heshima hii tumekualika uje utuzindulie soko letu hili. Litajumuisha kata yote ya Bonyokwa na kata zote za jirani, ikiwa Kinyerezi kwa sababu Kinyerezi nao hawana soko, ikiwa Kisukuru mpaka Tabata, wote tutategemea soko hili. Lakini tuna mpango kwamba katika soko hili dogo tutahakikisha mazao yote yanayotoka shamba yanakuja moja kwa moja hapa, ili wale wenzetu waje kuchukua hapa kwa jumla. Ndio malengo yetu. Karibu sana mheshimiwa.
CCM oye!
Oye.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu Chama cha.
Bonyokwa oye!
Oye.
Sina Kinyerezi mpo lakini au Kinyerezi hampo? Eh?
Tupo.
Ndugu zangu, madamu ni kuzindua soko, labda nizindue kwanza, alafu maneno mengine nitazungumza baadaye. CCM oye! Hongera sana. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana, moja, kwa kunialika ili niwe mgeni rasmi na niweze kufungua na kuweka jiwe la msingi katika soko hili. Na nishukuru kwa sababu pia mmeitikia mwitikio wa kwamba sihitaji watu wengi. Tukijitahidi zaidi basi tukiwepo 20 au 10 na kitu kama hivi ambavyo tupo, na mimi huku wala sihitaji kuja na msafara kwa sababu tuko katika vita ambayo nitaizungumza baadaye, vita ya ugonjwa wa corona COVID-19. Sasa mikusanyiko ya namna yoyote ile haitakiwi, na ndio maana imenilazimu kufika kwa sababu huduma inatakiwa ianze Jumatatu, watu waendelee kupata huduma katika soko hili. Lakini niwapongeze na nishukuru sana kwa kuliona wazo hili mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini pia kwa kuwatumia wadau ambao ndio wameshiriki katika kujenga na kuona kwamba wananchi wa kata ya Bonyokwa, Kinyerezi na maeneo mengine wawe wanapata huduma katika eneo hili. Ziko faida nyingi ambazo serikali itapata kutoka hapa. Moja, ajira. Tunajua wale ambao hawakuwa na ajira kwa namna nyingine yoyote ile, kwa kufanya kitu cha namna hii soko, ajira itapatikana. Wako ambao watasogeza mizigo, wako ambao watajiajiri hapa kwa kuwekeza mitaji yao, lakini kama serikali itapata kodi, na hii kodi ndio inatusaidia kujenga miundombinu, barabara, madaraja, kusomesha, kulipia madawa na vitu vingine vyote. Tunategemea kama serikali kupata kodi kutoka katika eneo hili. Hongera sana kwa kazi nzuri. Nimekagua, nimeona kwamba 100% au 90 au zote eneo hili limekamilika.
Green Online.